Safi kabisa, ni Ijumaa na najua mpenzi mtazamaji uko unajiandaa na weekend, ukijipanga kabisa kuitumia weekend yako vizuri bila shaka. Na hivi leo basi, kama ujuavyo, kila siku ya Ijumaa tuna ule ukurasa wa michezo. Si mwingine studioni ni mwana spoti wako Idi Ligongo akiwa amejiandaa kabisa kukuletea yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Idi, najua umepika na kutengeneza vizuri, bado kupakua michezo.
Mambo yako mengi kwelikweli, na wale wana michezo wanakuambia hii weekend ni ndefu kwelikweli, kama kweli wewe ni mpenda michezo.
Tusikie.
Haya, asante. Mjadala unazidi kuendelea kufuatia ghasia ambazo zilisimamisha mchezo wa ligi ya Europa baina ya Marseille na Galatasaray, ambapo mchezo huo ulisimama kwa takriban dakika 8 katika uwanja wa Stade Velodrome. Vitu mbalimbali vilirushwa na mashabiki kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza cha mchezo huo ulisimamishwa kuwawezesha polisi kurejesha hali ya utulivu uwanjani. Kiongozi wa timu ya Galatasaray Fatih Terim na manahodha wa timu hiyo Fernando Muslera na Dimitri Payet walikwenda kwa mashabiki katika jaribio la kuwafanya wawe watulivu. Mchezo huo uliendelea zikiwa zimesalia dakika 8 za kipindi cha kwanza, huku milio ya fataki ikiwa inaendelea kusikika katika majukwaa ya mashabiki. Bondia mstaafu wa hivi karibuni Manny Pacquiao amejaza rasmi fomu za kuwania urais wa Ufilipino leo hii katika mwanzo wa wiki ndefu kabisa ya kuandikisha wagombea wa urais wa taifa hilo la Asia Kusini Mashariki ambalo limeshambuliwa kwa kiwango kikubwa na janga la korona na kuwepo kwa mgogoro mkubwa wa kisiasa. Maafisa wa uchaguzi wameweka kanuni kali za uandikishwaji wa wagombea unaofanyika Oktoba 1 mpaka 8 kutokuwa na kundi kubwa la wafuasi ambalo linaweza kuchochea maambukizi ya virusi vya korona. Licha ya uandikishwaji wa rais na makamu wa rais, zaidi ya chaguzi 18,000 zitafanyika za viongozi wa mitaa na bunge katika uchaguzi wa jumla utakaofanyika Mei 9 hapo mwakani 2020, na tusubiri kuona kama Manny Pacquiao atachaguliwa kuwa rais wa taifa hilo. Itakuwa ni historia kubwa kabisa katika medani ya michezo. Moja kwa moja tuelekee nchini Qatar. Ni kwamba yenyewe imesema kwamba itafanya mashindano ya kwanza kabisa ya Formula 1 mwezi Novemba kuchukua nafasi ya zile za Australia Grand Prix zilizokuwa zifanyike huko Australia na kuahirishwa, kwa mujibu wa tangazo la waandaji la siku ya leo. Mbio hizo zitafanyika Novemba 21 na zitakuwa za kwanza kufanyika katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kumaliza msimu wa Formula 1, ambapo zitafuatiwa na mbio zitakazofanyika Saudi Arabia na Abu Dhabi. Qatar ilisaini mkataba wa miaka 10 wa kuwa mwenyeji wa mbio za Formula 1 ambazo zinatarajia kuanzia mwaka wa 2023. Lewis Hamilton tutarajie kuona pengine anaweza kufanya maajabu mengine. Tuelekee sasa nchini Uingereza kwenye ligi ya EPL ambapo Liverpool na Manchester City zinaanza mbio za kugombania nafasi za juu za ligi ya Uingereza EPL zitakapokutana uso kwa uso wikendi hii, huku Chelsea na Manchester United nazo zikikumbana kutafuta pointi tatu muhimu kwa kila timu moja hiyo. Chini ya kocha Pep Guardiola na Jurgen Klopp, City na Liverpool zimekuwa zikitawala katika soka la Uingereza na kujikuta zikigombania ubingwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. City ambayo ilishinda ubingwa mara tatu katika miaka hiyo 4 iliyopita bado inashikilia rekodi ya kutofungwa katika michezo 6 iliyopita. Yenyewe inaongoza kwa pointi 1 licha ya Chelsea na United kupoteza pointi 2 wiki iliyopita katika ligi hiyo ambayo ina ushindani mkubwa kabisa. Tuelekee nchini Uhispania ambapo Barcelona iliyo katika hali ya tia maji tia maji inakutana uso kwa uso na Atletico Madrid hapo kesho siku ya Jumamosi, na upinzani unaonekana utakuwa ni namna gani? Ronald Koeman, kocha huyo wa Barcelona, ataangaliana na mchezaji wake wa zamani Antoine Griezmann ambaye atataka kuonyesha umuhimu wake katika timu yake Atletico Madrid. Huku mapumziko ya kimataifa yakikaribia wiki ijayo baada ya Barcelona kwenda katika dimba la Metropolitano, Barca watakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kushughulikia suala la kumpata kocha mpya kutokana na kipigo cha goli 3 kwa mtungi kutoka kwa Benfica katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na kujikuta katika nafasi ya mwisho kabisa ya kundi A. Koeman anaonekana hana sababu ya kuendelea kuongoza benchi la ufundi la Barcelona.
Katika ligi hiyo ya Uhispania, manguli hao wa soka barani Ulaya wapo katika nafasi ya 6, lakini nafasi hiyo si mbaya sana kutokana kwamba kinara Real Madrid mahasimu wao yenyewe inaongoza kwa pointi 5, huku Barca wakiwa na mchezo mmoja kibindoni. Kwa maana hiyo, endapo watashinda na kufanikisha kufanya vyema, wanaweza wakalifunga lile gap ama mwanya ambao uliopo baina ya timu hiyo ya Real Madrid na Barcelona. Lakini Barcelona bado tia maji tia maji, tusubiri kuona wiki chache zijazo nini kitajitokeza katika timu hiyo ambayo imekuwa katika wakati mgumu kabisa, hasa toka alipoondoka nahodha wake Lionel Messi kwenda timu ya Paris Saint-Germain, ambaye wiki hii ameonyesha kwamba yeye kweli ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika soka. Mary Mgawe, ni hayo.
Nimefurahi, tia maji tia maji.
Tia maji tia maji, hali ni tete kweli kweli.
Sasa lakini Idi, nikuulize swali moja, unadhani kwamba Barcelona kumfukuza kocha wake ndio itakuwa suluhu ya matatizo yao?
Wengine wanasema inaweza ikawa suluhu, wengine wanasema bado, kwa sababu wana wachezaji wengi wachanga, lakini katika miaka miwili mitatu nafikiri ndio mpango wa Barcelona kutaka kuona timu inarejea katika hali yake ya zamani.
Bila shaka wapenzi wa michezo wameandika katika mitandao, kipi kikubwa ambacho unaona ni tofauti kimeandikwa kuhusiana na Barcelona?
Kikubwa sana wanasubiri mchezo wa Liverpool pamoja na City ambao mchezo unaonekana utakuwa mkali kweli kweli.
Shukran sana. Tuonane tena Jumatatu katika kipindi kingine cha Duniani Leo, na kushukuru sana kwa nasi siku ya leo.